Kuna huyu dramatic mother in law amevamia nyumba ya son in law wake usiku wa manane na akabeba kila kitu. Kila kitu ikaenda. Huyu mama ama huyu mama anaitwa Maureen Lihanda, is a preacher, ni pastor pale Kisumu. So amevamia nyumba ya msichana yake, mali msichana yake alikuwa ameoleka, msichana anajiita Sally Njoki. Sally Njoki alikuwa ameoleka kwa jamaa fulani hivi, watu wa Kisumu pale wanamjua, anajiita Odongo Otieno aka Kisumu Journalist. Huyu Otieno alikuwanga former MCA, alikuwa amesimamanga for MCA last nini election. So huyu mama ambaye ni preacher pale Kisumu anajiita Maureen Lihanda alivamiaga nyumba ya kijana yake usiku. According to CCTV footage inaonyesha vizuri huyu mama akiingia na wanaume wengine wangapi? Watatu, pamoja na msichana yake ambaye kijana mwenyewe anajua huyu msichana alipoteaga, alitoka na akaenda from nowhere place, na hata alijaribu kureach out mama yake huyu ambaye ni preacher kumuulizia kama huyu msichana ako huko tangu waachane. Mama akamwambia huyu msichana hayuko kwangu. Mna get? So imefika usiku wa jana saa 8 usiku wa manane, huyu mama ameingia na gari na roli na msichana wake na majamaa wengine watatu na akabeba kila kitu. The CCTV footage ina trend kila mahali saizi kuonyesha huyu pastor wa Kisumu ambaye anajiita Linda amebeba kila kitu ya kijana yake mkwe. Lakini according to Linda mwenyewe kwa kujitetea kwa platform yake ya social media, Linda huyu pastor anajiita Lihada, si Linda. Lihada huyu pastor anasema kwamba huyu kijana wake in law amekuwa very lazy. Yani huyu jamaa amekuwa very lazy tangu awe msichana yake Sally, amekuwa jamaa mwenye ni lazy, very lazy man. Huyu mama anaelezea vizuri, yeye ndo amekuwa the one wa kufeed msichana wake na wa kufeed kijana mkwe wake. Yeye ndo amekuwa anatoa pesa ya matumizi, kwa sababu anasema kuna time hadi inafika huyu kijana wanafungiwa nyumba kwa sababu ya kujituma kufanya majukumu yake. Amekuwa mtu lazy na ni mtu wa vita. Akiulizwa kitu na bibi yake anapiga ule msichana vibaya sana na hakuna kitu yoyote ana provide kwa nyumba. Yaani ni ule mwanaume unapata ati huyu msichana inafika sometime inabidi kwa sababu ya aibu anashindwa venye ataitisha mzazi wake pesa ya matumizi ndogo ndogo. Sasa inabidi anatoka kuenda kuhaso kutafuta tukibarua kibarua. Lakini huyu kijana akijua hivyo anapiga huyu msichana akisema ati anashukisha hadhi yake, yani ana nini, analeta madharau. Jina yake ati ni kubwa, watu wanamjua kama mtu ako na pesa, mtu ni MCA, mtu alikuwa amesimama for MCA, mtu yani ni karoyo, ni katajiri fulani hivi kwa mtaa. So anapiga huyu msichana an accident, yani kufikia mahali yenye msichana anaumia vibaya, mama yake anakuja anampeleka hospitali. So huyu pastor, huyu preacher anasema amejaribu kuongelesha huyu kijana, amejaribu kuambia msichana yake vumilia, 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 mpaka imefika mahali akaona imekuwa too much. Sababu huyu kijana first of all hataki kufanya kazi, anataka mama yake mkwe ndo akuwe anamlipia rent, kwa sababu yeye ni pastor, ndo akuwe anafanya nini? Anamnunulia chakula na ndo akuwe anashughulikia mahitaji yake. In fact, kitu yenye huyu mama katika mtandao wake anaelezea yenye inamuumiza ni kwamba licha ya kupea huyu kijana pesa ya kushughulikia hii familia kwa sababu ya kuficha aibu ya jina yake, ya familia yake, huyu kijana inafika an accident, pesa yenye amepewa, maybe amepewa pesa alipie rent, kijana anatoka anaenda anatumia hiyo pesa kwa wanawake wengine. So huyu pastor amefanya uchunguzi yake ati akajua huyu kijana huyu anajiita Otieno, anajiita Odongo Otieno, kuna mwanamke jamaa alikuwa amemweka mahali, na wakati huyu mama anatuma pesa ili ishughulikie msichana wake na huyu kijana mkwe wake, huyu kijana anatumia hiyo pesa anapeleka kwa wanawake wengine. Can you imagine that? So ndo maana huyu jamaa, ndo unaona huyu pastor amereact akakasirika, akaenda moja kwa moja akabeba kila kitu, kwa sababu vitu zote zilikuwa kwa hiyo nyumba ni mama mkwe alikuwa amenunulia huyu kijana. Vitu zote yote ilikuwa pale ni pesa yeye alikuwa ametoa, akapea msichana yake, msichana akanunua vitu zenye zilikuwa kwa hiyo nyumba.
So watu wakaanza watu kwa comment section ya post ambayo imepostiwa pale Kisumu, kila mtu amerudi kutetea huyu mama kwa sababu wanasema huyu kijana anafanya kitu ambaye si fiti. Ukiangalia kila comment imepostiwa pale, kila mtu anaelezea,
Harrison Chege anasema vile inafaa.
anasema huyu kijana amekuwa the lazy guy na kazi yake ni kulewa na kwenda na wanawake akitumia pesa the same money of this ya huyu lady anajiita Pastor Lihada Maureen wa pale Kisumu. Anyway guys, thank you so much for watching this video. Hope you may like pale hivyo, pia ume comment na share the video. See you next.